Osaore uru duto. Osaore kende. Nyasaye konya. Jamii ya ndugu yetu Otieno Kajwang', ndugu yangu Prime Minister Raila Odinga, ndugu yangu Kalonzo Musyoka, Speaker wetu wa Senate, senators wote, members wa National Assembly, our brothers governors, na wageni wa siku ya mwisho ya mheshimiwa ndugu yangu Otieno Kajwang'. Mimi na Kalonzo Musyoka tumekuja hapa kumzingira ndugu yetu Raila Odinga kwa sababu amepoteza shupavu na shujaa katika ngome ya chama chake cha ODM. Na wanakodi tumepoteza mtu wa kuaminika. Watu wa Homa Bay, nimekuja hapa kutoka Bungoma County na Western Counties, na tumekuja na waombolezaji wengi, karibu basi 10 wamekuja kusema pole kwenu. Nikisimama hapa kutoa heshima yangu ya mwisho, nataka kusema machache kuhusu ndugu yangu Kajwang', alafu niseme machache kuhusu yale yanaendelea nchi yetu. Nilijuana na Otieno Kajwang' tukiwa university. Yeye na wengine kama Martha Karua, Robinson Githae, Mumo Matemo na wengine walikuwa mwaka moja mbele yangu. Alikuwa mwanasiasa shupavu wakati huo. Yeye tulimchagua kuwa Secretary General wa chama cha wanafunzi University of Nairobi. Alikuwa akisimama kuongea akiwa kijana mwembamba na mrefu. Kila mtu alikuwa anaona huyu ana kipawa cha kipekee. Tukamchagua, akatetea Wakenya ambao walikuwa wanafinywa wakati huo, Mzee Jaramogi, George Anyona, Koigi wa Wamwere na wengine. Akafurushwa kutoka chuo kikuu, akaenda Makerere, akamaliza, akarudi. Na tangu wakati huo Kajwang' amekuwa mwaminifu kwa marafiki zake. Hakuwa na chuki na mtu yoyote. Hata akizungumza maneno kwa ukali, akimaliza anakuambia hiyo ilikuwa ni mambo ya siasa, tuendelee na mambo ya dunia. Zote tutamkosa, hasa kwa Senate. Mimi kama kiongozi wa timu yetu ya CORD kwa Senate, nawaambia vile Kajwang' alikuwa mwaminifu, mtiifu na mwajibikaji kikazi katika Senate. Siku ya mwisho alipomaliza safari yake, aliongea kwa Senate mambo ambayo hatutasahau, kwa moyo ambao hatutasahau. Kwa Kiingereza we say he made one of his best speeches in the Senate, akizungumzia mambo ya usalama, akizungumzia mambo ya Lamu, mambo ya Kapedo, mambo ya Garissa, mambo ya kila mahali. Na yeye alikuwa mzalendo shupavu. Siku hiyo alipomaliza kuongea, akakuja mpaka kule ninakaa, akaniambia kwa Kiingereza, "Boss, I have finished my day, let me go." I didn't know that he was going never to come back. Mungu aiweke roho ya ndugu yangu mahali pema peponi. Kwa dada yetu Rose ambaye alifanya tulikuwa tunaitana na Kajwang' Mukhwasi, tunakuombea Mola akuweke nguvu na ulinde watoto wa ndugu yetu na ushirikiane na jamii to build the legacy that our brother has built. Tukisimama hapa kumulia ndugu yetu Kajwang', Mujue Wakenya kwamba nchi yetu ina changamoto kubwa. Mambo ya usalama imekuwa mbaya Kenya yote. Mambo ya gharama ya maisha ndiyo hiyo. Na serikali ya Jubilee iko usingizini, inapiga, inang'orota usiku na mchana. Sisi kama wanakodi, msimamo wetu lazima uwe ni ule ule wa kuwa pamoja. Nyinyi watu ya ODM mkiendelea kujiimarisha, Wiper na Ford Kenya pia tunaendelea hivyo hivyo so that we can be strong pillars for CORD. Kwa sababu tukisimama pamoja lazima tujue 2017 haiko mbali. Hatuwezi kukubali kama Wakenya rais wa nchi kumwambia mwananchi wa kawaida ya kwamba jukumu ya usalama ni yako mwenyewe. Wale wanauawa kwa church, kwa misikiti, kila mahali, jukumu ya usalama haiwezi kuwa ya wananchi, ni ya serikali. Na wananchi wa Homa Bay tunawaomba, kwa sababu inevitably mtaenda kupiga kura. Mimi kama kiongozi wa wanakodi kwa Senate, tafadhali muletee Kajwang' mwingine ambaye anatii sheria ya CORD, analeta usawa kwa Senate, anazungumza mambo inayoeleweka na anatuonyesha mwenendo vile tunaenda.